Nimezungumzia mali ya Davy kwa sababu titles za Davy zilichukuliwa na hawa watu wanaitwa anti-corruption. Hiyo kazi alikuwa anafanya na kina Nura Pereira. Ile pesa kidogo tulitengeneza na yeye kwa Hazina Estate. Akanunua hiyo nyumba ilikuwa ya KNTC. Akanunua Kericho Hotel. Akajenga nyumba yake Kericho. Akanunua nyumba ya Virginia. Na nyinyi Wakalenjin saa zingine mnanishangaza. Leo nyumba ya Virginia inakaliwa na head of civil service. Mtu wa kaliba ya Davy Koech, milioni 19, milioni 20, nyinyi viongozi hamwezi kulipa. Alafu nyinyi wenyewe ndio mnakuja kununua nyumba ya Dr. Koech. Itawezekana namna gani? Mrudishe nyumba ya Davy. Mrudishe nyumba ya Davy. Head of civil service cannot be living in Dr. Koech's house. The biggest, one of the biggest names the Kalenjin community has ever produced is Davy Koech. A Kipsigis. Sasa mtaanza vita na Wanandi kwa sababu hiyo inauma Mkipsigis. Mnandi alinunua kwa auction akauzia Mnandi mwingine anakaa ndani. Na wale ambao walichukua mashamba mengi zaidi ndio wametutawala kutoka wakati huo mpaka sasa hivi. Wale ambao walichukua uchumi wa shamba vile vile wachukue uchumi wa mafuta. Nyinyi mtakuwa watumwa milele. Uhuru atakuwa rais 2017. Mimi nawahakikishia. Lakini mtacheza ile itatakikana mcheze, mkitaka uchumi wa mafuta usiwe au usifanywe vile uchumi wa mashamba ulifanywa.
Jirongo, kwa sasa rais ni Uhuru, upende usipende. Wewe ulikuwa kwa serikali ya Moi, umefanyia Waluhya nini? Na kama ni mambo ya mashamba, hata wewe umenyakua mashamba Jirongo. Mimi ni seneta wa Nairobi na Kidero governor anajua. Jirongo ako na shamba ekari 1500 pale Ruai. Ganyia Waluhya wa Nairobi. Wakati ulikuwa unaenda kupiga watu huko, mimi ndo nilikuja huko kupigana na polisi kuhakikisha utoi wananchi huko. Kwa hivyo kama sisi ni waizi, hata wewe ni mwizi nambari 1 Jirongo. Ulikuwa kwa serikali ya Moi, mashamba uliiba. Kwa hivyo kuja hapa, hawa wananchi wako na haki yao ya kikatiba kuchagua ile serikali wanaotaka. Na mimi nimesema kwa niaba ya serikali, niko chini yenu kwa magoti, nitahakikisha mimi kama seneta wenu serikali inawafanyia kazi. But kutukana rais kwa madhabahu ndani ya kanisa, hiyo ni makosa. Lakini kama tuko na makosa kama serikali, tuko tayari kukosolewa kwa njia ya sawa. Rais wa Kenya aheshimiwe. Kesho rais mwingine akuwe hapa. Kwa mfano kama ni Raila, mimi nikitukana Raila, watu wa ODM watasikia raha kweli? Hawawezi. Kwa hivyo tuheshimiane, kama makosa iko ikue, lakini iongelewe kwa njia inayofaa. Serikali hapa mmekosa hivi, endeni hivi. Mimi siwezi taka kura yangu ya Kangemi iharibike, kura yangu ya Luhya iharibike. Nitakuwa mtu wa kwanza kuja hapa kusimamia haki ya Waluhya Kangemi. Kwa hivyo watu waheshimiane, Waluhya waheshimiwe, makabila zingine waheshimiwe, na Kenya, Nairobi, Kangemi tuipeleke mbele na siasa iliyokomaa.
Rudisha rescue team. Na nyingine uallocate kwa PAG. Useme mahali penye kuna shida, sisi tukupatia protocol. Wakati matanga yanapatikana, napeleka watu wapi? Nyumbani. Na kama si rescue team, badilishe jina, letea kwa jina lingine, ili usaidie watu maskini, usaidie watu wenye wakati mwingine ni kitu urgent ambayo inatakana kufanyika. Na hiyo tutashukuru kwa sababu kuna mambo mengine ya huko chini ya mtu wa chini anahitaji kusaidika.
Ombi la kanisa, hasa services yangu nitaregesha, tusaidie wananchi wale wasiojiweza. Kwa hivyo natangaza rasmi, hatuombi watu wakufe, mkaaji ama mkazi yoyote ya Kangemi, ya Westlands na Nairobi.
Ukipotezewa na mpendwa wako, huna uwezo ya kuzika, mimi kama seneta nitakusaidia vile utasafirisha mwili mpaka nyumbani, mpaka Western uzike. Yale mengine county government inafanya, tuko na enough fire engines, governor amenunua ambulances, na vile tumesema tunafanya kazi na yeye, ambulances, fire engines zile niko nazo, hizo nitapeana kwa governor, kazi iendelee. Lakini kwa sababu county haina gari za kuzika, hizo nazo tutaendelea kusaidia wananchi. Kwa hivyo kutoka kesho ukirudi nyumbani, kama una msiba, mimi nitapeana gari bure, nitapokea mafuta, uzike mpendwa wako. Yale mengine ya Jirongo ni ndoto, kwa hivyo sitaki kwenda huko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Mheshimiwa Sonko pia yuko hapa, mnamjua, Seneta 047. Haya, haya. Hapo watu wanapelekana, eh? Ameleta 200,000.
Na pia nawashukuru wananchi wa hapa Kangemi, Waluhya wa hapa PAG na Wakenya wote wale wanaishi Kangemi kwa kunichagua kama seneta na kunipigia kura kwa wingi. Na mimi licha ya siasa na propaganda zimehubiriwa hapa, nitaendelea kupendana na Waluhya na nitaongea na wazee Waluhya wale wako hapa, munitafutie bibi moja Mluhya nioe, ndio tuweze kupata watoto haraka haraka, ndio mimi niwakilishe interest ya Waluhya kwa serikali. Mimi nashukuru juzi Mheshimiwa Deputy President alikuwa pale PAG Bahati akatusaidia na shilingi milioni 1. Mimi nasema hivi, sisi wanasiasa ni wanafiki, ni maconmen wakubwa. Kazi yetu ni kudanganya nyinyi wananchi. Tumeelewana? Mimi naomba mahali kuna shida ni kawaida, watu waache kudanganyana. Mimi ni seneta wa Nairobi. Kwa ile register ya Westlands kuna Waluhya pia walipigia serikali kura. Na mimi nataka kama seneta kuhakikisha serikali ya Mheshimiwa Uhuru inafanyia kazi Wakenya wote, Waluhya wote, wale walipigia kura serikali na wale hawakupigia kura serikali. Na mimi nitawaomba Waluhya wa hapa PAG, muniruhusu nilete rais hapa atusaidie. Mheshimiwa MCA amesema hapa amejenga hospitali, amejenga mabarabara. Hiyo pesa inatoka kwa serikali. Na mimi kama seneta wenu ninayewapenda na nyinyi mnavyonipenda na vile nimekubali kuwa shemegi yenu, niko na haki yangu ya kikatiba kusupport serikali. Na nyinyi wananchi msikubali kupotezwa. Mimi nawaomba muingie kwa serikali. Shida nimezisikia za MCA wenu, nitahakikisha serikali ya Uhuru inaangalia maslahi yenu mahali kuna shida. Mimi nasema hivi, mimi wananchi wa Nairobi hawajanikosea, walinipigia kura. Mimi sitawachana na wananchi wa Nairobi.